TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa
Na kuwasogeza na karibu shahada ya kumtii Mtume kwa yale aliyoyasema na kuna kumtii kwa yale aliyoyakataza na kuyaacha. Muendelee na hali hiyo, mauti ya wakute hali ya kuwa mko katika msimamo huo, ndio mtaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni aya ambayo inatuonesha namna ya kuishi ndani ya Uislamu baada ya sisi kutoa shahada. Ndugu yangu Muislamu, kweli wewe unamcha Allah ipasavyo? Kweli wewe shahada yako inakukataza? Kweli wewe shahada yako inakuamuru? Unapotembea barabarani unafata maelekezo ya Mtume? Unatazama Mtume amekufunza utembelee upande gani? Unapotaka kula unafata maelekezo ya Mtume? Unayaacha yale Mtume aliyokukataza? Unapotaka kuoa unafata maelekezo ya Mtume? Unayaacha yale ambayo Mtume aliyekukataza? Unapozaa wewe watoto wako unawalea kwenye maadili ya Uislamu? Unafata maelekezo ya Mtume? Unayaacha yale Mtume aliyekukataza? Na naomba ujiulize na uitazame shahada yako na uangalie kweli inakutoa wapi, inakupeleka wapi. Masuala haya ndugu yangu Muislamu yatakaririwa sana kwa sababu tuko katika mlango wa shahada. Shahada ikikamilika mambo yote yatakamilika. Shahada ikiwa upande, ndio hayo nayo yaona leo. Leo tuko Waislamu, kesho tunafanana makafiri, kesho tunafanana manaswara. Leo Muislamu unamuona msikitini, jioni unamkuta amekaa kwenye baa, yuko anatumia soda, mwingine anatumia chupa. Ukimuuliza anakwambia hakuna ubaya. Leo ndio wale unayewaona wanasali, anatumia riba, anaswali, anazini, anaswali, anakunywa pombe, anaswali, anateta, anasema uongo. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kunako shahada. Alitoa shahada lakini hakutambua shahada yake imemkataza nini na shahada yake imemlazimisha nini. Yeye anakiri kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, lakini hajaelewa Muhammad amekuja kuwa nini kwake yeye, kwa lengo la kumwamrisha nini na kumkataza nini. Kwa hivyo unajikuta kwamba Muislamu amebaki na ule Uislamu wa kwenye mdomo, lakini hana Uislamu wa utekelezaji, hana Uislamu wa utendaji, hana Uislamu wa kuhalalisha halali, hana Uislamu wa kuharamisha haramu, hana Uislamu wa kumuonesha hiki ni kibaya akakiacha kwa ajili ya Allah, hana Uislamu wa kumuonesha hiki ni kizuri akakifanya kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo yote haya ya chanzo chake ni mkataba ambao mwanadamu aliyoutoa. Ndiyo haya unayoyaona katika maisha ya Muislamu. Muislamu anafadhilisha kafiri, anamuweka mbele badala ya kumfadhilisha Muislamu ndugu yake amuweke mbele. Marafiki zake wote ni makafiri, jamaa zake ni makafiri, na matunda anayoyapata ya mapato yake kwake yanawanufaisha makafiri kuliko kuwanufaisha Waislamu. Unajikuta tatizo liko wapi? Liko kunako shahada. Kwa hivyo shahada iliyokuwa bora itazame kwa Abu Bakr Siddiq pamoja na Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah alikuwa ni mtu wa Habasha. Katika mji wa Makka alikuwa yeye ni mtumwa, hana mbele wala hana nyuma wala hana msaada wa aina yoyote. Hebu mtazame Abu Bakr Siddiq, yeye alikuwa ni Mkuraishi, tena Mwarabu tajiri ambaye kaeneza kona nne za kila kitu. Utukufu anao, cheo anacho, mali anazo, heshima anayo. Lakini wote walipokutania kwa Bwana Mtume, wote wakatoa shahada. Shahada ya Abu Bakari ilimuonesha kwamba Bilali ni ndugu yako, na shahada ya Bilali ikamuonesha Abu Bakari kuwa huyu ni ndugu yako. Kwa hivyo ndiyo maana wakati Bilali alipokuwa anaadhibiwa, Abu Bakari alipopita akamuona Bilali anaadhibiwa, Shahada yake haikukubali Abubakari aendelee, shahada ilimkwamisha kwa sababu walielewa kwamba innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote waliotoa shahada ni wandugu. Undugu wa Uislamu sio kwenye damu, undugu wa Uislamu sio kwenye taifa, undugu wa Uislamu sio kwenye rangi, undugu wa Uislamu uko kunako shahada. Watu wapendane kwa ajili ya Allah, kwa sababu shahada inawaamrisha watu wapendane, na watu wachukiane kwa ajili ya Allah, kwa sababu shahada inawaamrisha wale watu waliokuwa kinyume na Uislamu hawa waacheni kwa ajili ya Allah. Sasa kwa hiyo Abu Bakr Siddiq akaweka ndani ya moyo wake kwamba yoyote aliyotoa shahada ni ndugu yangu Muislamu. Alipopita akamuona Bilal ibn Rabah yuko anaadhibiwa, shahada yake haikukubali, roho iliuma. Akitaka kupiga tambo shahada inakwenda inazuia mguu. Utaendaje wakati ndugu yako Muislamu ana matatizo? Macho yanatazama, anapotaka kuinamisha pembeni, shahada inakwenda ndani ya macho. Utaendaje wakati unaona ndugu yako Muislamu yuko katika matatizo? Utakuwa na furaha gani? Utakuwa una faida gani? Abubakar alirudia akaenda kuwauliza wale ambao wako wanamwadhibu, kwa nini mnamtesa kiumbe wa Allah? Ana makosa gani? Hawa ni Waarabu wenzake. Wakamwambia kwamba wewe na Muhammad ndiyo mliyemuharibu, kafata dini yenu. Akawauliza, sasa tufanye nini? Wakamwambia mgomboe. Hilo tu. Naam, wallahi ndugu yangu Muislamu, tazama uzito wa shahada aliyokuwa nayo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Alitoka hapo akaenda nyumbani kwake, hakutazama mapato yake, hakutazama mali zake, alikusanya mali zote alizokuwa nazo akazileta, akafikishia wale makafiri waliokuwa wanamtesa Bilal ibn Rabah. Akakubali mali yake iishe kwa kuokoa shahada ya Bilal ibn Rabah, kwa kumwokoa ndugu yake Muislam. Hawachangii rangi, hawachangii kabila, hawachangii nini, kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Ndugu yangu Muislam, unaposomewa kisa hiki, wewe unamuokoa nani kwa ajili ya Allah? Wewe unamsaidia nani kwa ajili ya Allah? Badala yake, badala ya kuwaokoa Waislamu, badala ya kuwasaidia Waislamu, uko tayari mali zako zikawasaidie makafiri, uko tayari mali zako ukaziwape makafiri, uko tayari wewe mapato ya Waislamu, chakula cha kusaidia kondoo unakitoa mikononi mwa Waislamu unakimpelekea kafiri kwa kujipendekeza kwake na kuungana naye ili upate sifa na upate yale ambayo unayoyatafuta. Ikiwa kwamba shahada yako haijafikia kukuonesha kwamba wewe una haki ya mali yako kula Muislamu, basi jua kwamba ungaliki na matatizo. Ili uelewe shahada yako ni pindi shahada yako itakapofika kwa ndugu zako Waislamu, shahada yako ikuoneshe kwamba innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Mapato yako na nguvu zako na ulichokuwa nacho chochote kile kiwe tayari kuweza kuhudumia ndugu zako Waislamu. Ukatae kuwasaidia makafiri mbele ya Muislamu. Uweke mbele Muislamu kabla ya makafiri. Hatujakatazwa kuwasaidia makafiri, lakini kwanza tuanze kondoo, tuanze Waislamu. Ufurahie kuona unamuokoa Muislamu, ufurahie kuona unamnyanyua Muislamu, ufurahie kuona Muislamu ananufaika kupitia ile shahada bila kujali katoka wapi, bila kujali ana rangi gani. Utakuwa umejifananisha na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwa Bilali ibn Rabah. Shahada tunayoitaka ni hii. Unakula ndani kwako, jirani yako hali Muislamu, shahada yako inafurahia. Hivi kweli una shahada ile ya Abu Bakr Siddiq? Unatembea barabarani, uko ndani ya kipandwa, unamuona Muislamu yuko kwenye jua, unamuona Muislamu yuko anapigiwa na mvua, unamuona Muislamu anatembea na miguu, una gari, una nafasi ya kumbeba, roho yako inaridhia, unajifanya kama hauoni. Hiyo shahada yako kweli imekukataza nini? Imekuamrisha nini? Unaona hii shahada yako inafanana na ile ya Abu Bakr Siddiq? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tukachunguze shahada zetu.
Kazitazame shahada yako, kaitazame vizuri kuanzia chini kwa familia yako na ndugu zako na wale mnayoishi pamoja nao na kwa Waislamu wote kwa pamoja. Muislamu mzuri ni yule ambaye maisha yake anayaweka muhanga kwa kuwasaidia ndugu zake Waislamu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muhammad alikuwa na upendo, Muhammad alikuwa na huruma, Muhammad alikuwa na msamaha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kitakachofuata katika darasa letu, kuwa pamoja na sisi. Darasa hili hautolipata isipokuwa Rais TV Nurul Islam, darasa maalumu, mafunzo maalumu, maelekezo maalum kuhusu shahada. Shahada ikikamilika, mambo yote yatakamilika. Shahada ikiwa msobe msobe, ukawa na shahada thumma amanu thumma kafaru, leo huko kuyahudi, huko kuna swala, kwenye sura unafanana Muislamu, kwenye vitendo unafanana kafiri. Shahada hii haitokupeleka popote wala haitokutoa popote, na wewe na moto. Mwenyezi Mungu akunusuru tu. Shahada ya uhakika ni ile shahada ambayo itakuwa na azimio la kukataa na kukubali. Shahada ya Muhammadur Rasulullah ni ile ambayo itakuwa na azimio ya mambo manne: kumtii kwa yale yote aliyoamrisha, kumswadikisha kwa yale yote aliyoyasema, kuabudu kupitia kunako utaratibu wake, na kuyaacha yale yote aliyoyakataza na akayakemea. Shahada yako ikiwa itayatekeleza haya mambo, imekamilika, na ukifa katika hali hii, Mwenyezi Mungu atakujalia kuipata pepo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe maisha ya Uislamu, atupe mfumo wa kuishi Kiislamu, na atufishe tuko Waislamu, na aturuzuku shahada kabla ya kufa.
Amin. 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 Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama tulivyowaambia, kila siku tunapata chakula cha roho, chakula ambacho hukilipii isipokuwa muda wako tu. Muda wako ndo kiingilio cha hii chakula na njoo kadi ya kupata chakula hii. Tumia muda wako, ni muda mchache sana, dakika 30, dakika 40, kwa kukaa ufuatilie, ili mradi upate nafasi ya kutengeneza Uislamu wa maisha yako yote mazima, duniani, makaburini na kesho milele ya akhera. Na ikishafika ukweli, lazima uongo uondoke na uovu uondoke, mambo yote yakae kuwa mazuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.